Yes, bana, zama za soka zimebadilika sana. Soka limebadilika na soka hivi sasa linahitaji fedha sana kuweza kuliendesha. Na kwenye soka pia kumekuwa na maneno mengi sana, na imefika mahali pia wachezaji wakiyaombea mabaya ama wakiombea mabaya timu yao ya zamani kutokana na sababu mbalimbali ambazo kimsingi ziliwafanya waondoke ndani ya klabu husika. Na kumbuka kipindi ambapo Pep Guardiola anatua ndani ya kikosi cha Manchester City, miongoni mwa wachezaji ambao waliondoshwa pale ilikuwa ni Yaya Toure, na Yaya Toure alishawahi kuzungumza akisema kwamba Manchester City haitafanikiwa kupata mataji, lakini ilipita muda ameshapata mataji na anapata mataji kila itwapo leo. Na taarifa kuhusiana na laana iliyoachwa na mchezaji wa zamani wa Al Nassr ambaye alimpisha Cristiano Ronaldo Aveiro akisema kwamba klabu ya Al Nassr ya pale Saudi Arabia haitopata taji kwa miaka 10, haitopata taji lolote kwa miaka 10. Hii ni mara baada ya kumtimua ndani ya kikosi hicho. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba Cristiano Ronaldo Aveiro ni moja kati ya nyota ambaye ametikisa sana kwenye soka la ulimwengu. Alijiunga na United kipindi hicho akitokea Sporting Lisbon kule Ureno, na stori yake ni kwamba United walienda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sporting Lisbon ya Ureno kipindi cha Sir Alex Ferguson na nyota kadhaa ikiwemo Ryan Giggs. Sasa wakati wanacheza mechi hii, mara baada ya mechi kumalizika, wachezaji wa United walivutiwa na uwezo wa Ronaldo kipindi yuko Sporting Lisbon. Kupitia kwa nahodha Ryan Giggs wakashinikiza kwa kocha wa United enzi hizo Sir Alex Ferguson wamsajili Ronaldo, na Ronaldo alitua ndani ya kikosi cha United. Mara baada ya hapo ni story, akacheza vizuri, akacheza vizuri Madrid, akajiunga na vilabu kadhaa pia ikiwemo Juventus, na hivi sasa tunavyozungumza yuko katika klabu ya Al Nassr pale Saudi Arabia. Na story ya kwamba alienda vipi pale ni kwamba Saudi Arabia alitaka kubadilisha upepo wa soka kwa kusajili wachezaji wa daraja la juu, ikalazimika wachezaji wengi kwenda, na miongoni mwa wachezaji hao ni Cristiano Ronaldo Aveiro. Kipindi ambapo Cristiano anakwenda kujiunga na Al Nassr pale Saudi Arabia, kulikuwa kuna nyota mmoja ambaye alikuwa msumbufu kwelikweli na alikuwa katika kiwango bora kabisa. Anamzungumzia Mkamerun Vincent Aboubakar ambaye yeye alikuwa na wakati mzuri, na uzuri ni kwamba alikuwa anafunga mechi nyingi akifanya vizuri kwenye mechi ambazo alikuwa anaisimamia klabu yake Al Nassr, lakini kutokana na sheria kuhitaji wachezaji wachache wa kigeni kutoka nje ya taifa hilo, klabu ya Al Nassr iliamua kumkata ama kuachana na Vincent Aboubakar ili kumsajili Cristiano Ronaldo Aveiro. Lakini Vincent Aboubakar mwenyewe ananukuliwa akisema kwamba nilikuwa mshambuliaji hatari pale Al Nassr, lakini walinifukuza na kumsajili Cristiano Ronaldo bila sababu ya msingi. Al Nassr hawatashinda taji la ligi kwa miaka 10 ijayo. Hii ni laana hii ambayo ameiacha Vincent Aboubakar mara baada ya kuachana naye na nafasi yake kuchukuliwa na Cristiano Ronaldo Aveiro. Naona vipi ili dua la mwewe ni kweli litampata kuku ama vipi? Twende moja kwa moja kwa kuweka comment yako hapo chini. Kumbuka ku like, ku comment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Enjoy, endelea kuifuatilia na kuitazama VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.